Lakini madamu wakuona atamka shahada, basi jua ni ndugu yako, hufai kumkata kwa namna yoyote. Huo ndio Uislamu ambao kwamba kuhimiza, na hasa katika zama zetu hizi yahitajika sisi wahda, tuwe na umoja, kwa sababu umoja kama huu leo umepigwa vita na wapigwa vita kwa kila njia. Umoja ni nini? Waislamu wasiwe na nguvu, marja yarejea huko, Waislamu wawe mbali mbali, nguvu ile kuwa yao isipatikane kwa wao, wapate kufanya wanalolitaka wao, hao maadui wa Uislamu. Kwa hiyo sisi lazima tujue, madamu mtu ametamka shahada, atamka asema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ndugu yako, mengine mwachie mwenyewe. Tuko katika siku tukufu ya Juma na tumewekewa tuelezane yale ambayo kwamba ni muhimu katika maisha yetu, yale ambayo kwamba yaendelea katika mujtamaa wetu. Ndiyo maana tukawekewa siku tukufu hii ni ya Juma, na leo hutuba yetu itakuwa ni albisharatul udhma lilmu'minin, bishara zilizokuwa kubwa kwa waumini. Hapa ndani yake kuna maudhui na mazungumzo na maneno marefu sana. Haitoshi juma hili wala linalokuja wala majuma matatu wala matano kueleza maudhui haya, haitoshi kwa sababu ni mada inayofungamana na imani, na imani ndiyo Uislamu. Ni mada inayofungamana na waumini, na waumini wameelezwa sehemu kubwa katika Qur'ani. Ukitaamali Qur'ani utaona sehemu nyingi Mola Subhanahu wa Ta'ala amewahutubia waumini kwa jambo hili, jambo lile, kwa kila jambo. Khitabu nyingi sana zimekuja, ya ayyuhalladhina amanu, zimekuja aya mfano huu nyingi sana, ni kuonesha kuna umuhimu. Kawaida kitu kikitajwa sana, kitu kinapokaririwa sana, ni kumaanisha kile kitu kina uzito fulani, ni kumaanisha kile kitu kina thamani, ni kumaanisha kuna umuhimu katika lile jambo, kwa sababu latajwa kila mara. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akawa amekariri sana imani na waumini, imani na waumini, kama tulivyotangulia kusema kwamba Uislamu ni imani. Huwezi ukawa wewe ni Muislamu wa kisawasawa wa kweli ikiwa imani yako haipo. Ikiwa huna imani ya kisawasawa, si Muislamu wa kisawasawa. Uislamu una nguzo za imani, na kabla kuingia huko twataja imani na twasikia imani. Imani ni kitu gani? Al-imanu huwa tasdiq, imani ni kusadikisha kitu ama jambo. Imani ni kukubali. Tena kukubali kama huku sio kwa ulimi peke yake. Imani ile ya kisawasawa sio kuamini kwa ulimi peke yake, la, ni kwa ulimi wako na fikra yako na moyo wako na mwili wako. Uwe wewe utaamini kisawasawa, ndio uitwe ufikie daraja ya kuambiwa huyu ni mu'min. Masdari yake imetoka kwa amana, ameamini. Sasa huwezi kufika katika daraja ile ambayo kwamba kama tutakavyokusoma mbele aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba ametutajia kuhusiana na imani na waumini, mpaka uwe utajikaza sawasawa ndio uweze kupata bishara hizi ambazo kwamba tutazisoma na hatujaambiwa na mtu mwingine. Bishara kama hizi za muumini isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ametueleza tena ndani ya Qur'ani, kitabu kitukufu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi ni waumini, alhamdulillah. Twaweza kusema sisi ni waumini, na alhamdulillah kwa kuwa tumeamini nguzo za imani zile sita tunazo: antu'mina billahi, kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume yake na malaika zake na vio vyake, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima iwe ni ya kheri ama ni ya shari. Ukisha kuwa una misingi hii, basi ni dalili kwa kuwa wewe ni mu'min. Sisi alhamdulillah tumeamini, sisi tuamini kwa kuwa la ilaha illa Allah, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na mitume wengine wote tuamini. Na ndio maana ikiwa mtu hamwamini mtume mmoja katika mitume aliyotumiliza Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa yeye si Muislamu bado, si muumini. Ni lazima uamini kila ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha nacho. Kwa hiyo sisi kuna umuhimu mkubwa sana wa kujijenga nafsi zetu mpaka tuwe ni muuminin, tuwe ni waumini. Kuna umuhimu sana. Haitoshi mwanadamu awe ni muslim, awe ni Muislamu tu bimujarradi ismu bas, kwamba wewe waitwa ni muslim, ni Muislamu bas, lakini huna moja ambalo kwamba ni hakika ya Uislamu, halionekani kwako. Mtu anaposlimu mwanzo huwa ni Muislamu, kama wale mabedui, watu wa majangwani walivyokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaslimu, na baada ya muda mchache wakawa wajifakhiri na wajidai kwa kuwa wao ni waumini, wajifakhiri, lakini walikuwa bado hawajaonekana na kuacha maasia, hawajaonekana na kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasikia watamka maneno kama yale, kwa kuwa sisi ni waumini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza. Na bali si Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha amri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba awaambie hawajawa waumini haka, hawajawa waumini wa kweli mpaka waache maasia na mabaya, wawe wanapupa katika kufanya khairat na kufanya mema. Hapo ndo utakuwa waitwa mu'min. Kwa hiyo sisi madamu tumekuja sehemu kama hii, iwe ni nafasi ya kujenga imani zetu, na ndio wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mara akisema, jaddidu imani, fanyeni upya. Kila kitu kinahitajika kufanywa upya kila baada ya muda. Tusafishe nyoyo zetu. Yenye kuchafua nyoyo na imani zetu ni mengi sana, haswa kwa zama kama hizi ni mengi mno. Sasa wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa imani ni kitu muhimu kwa Muislamu, kwa muumini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akatuhusia tuwe ni wenye kujadidisha, kufanya upya kila mara, imani zetu ziwe ni imani za kisawasawa, kwa kukithirisha kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta la ilaha illa Allah na kufanya mengine kwa maneno na vitendo. Haitoshi maneno peke yake ukawa waleta dhikri lakini hakuna vitendo, la, bado hutaweza kujadidisha imani yako, kusafisha imani yako na moyo wako, la. Kinachozingatiwa katika Uislamu, kinachozingatiwa zaidi ni matendo. Na ndio maana wale walikatazwa wasiseme kwa kuwa ni waumini, kwa sababu kulikuwa hakujaonekana Matendo ya kisawasawa kwa wao. Lakini mu'min, Muislamu ni yule anayeslimu, lakini mu'min ni yule ambao kwamba afuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aepuka makatazo yake. Huyu ndio mu'min. Mimi na wewe leo tujiangalie kwa mada kama hii, na kila mtu, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajijua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda, hakufanya kwa kuwa sisi tuwe tunaonana, huyu ana machafu haya, huyu ana maasi haya, huyu amefanya ubaya huu. La, Mwenyezi Mungu ametusitiri. Lakini kutustiri huku haimaanishi kwa kuwa tukae katika ule ubaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tujisafishe. Angalia mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atupenda sisi waja wake. Katika umma uliotangulia walikuwa wakioneshwa wengine mabaya wenzao, na ndo maana mpaka sisi tukawekwa umma wa mwisho. Umma wa mwisho ni sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sisi. Na hii ni hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia sisi leo katika Qur'ani, toka Nabii Adam wa mandunahu, Nabii Adam na walio chini ya Nabii Adam wote tumetajiwa ndani ya Qur'ani, hatukutajiwa? Tumetajiwa Nabii Adam na wafuasi wake, Nuh, Hud, wote tumeelezewa ndani ya Qur'ani, walioangamizwa, waliofanywa hivi. Sasa tuchukulie sisi umati Muhammad, manake wengine wasema ikiwa ni umma bora, mbona uko mwisho? Na kitu bora kawaida kiko mwanzo ama kiko mwisho? Kitu bora kiko mwanzo, sio? Lakini mbona umati Muhammad ni bora lakini wako mwisho? Jawabu yake ni hii: huko kuwekwa mwisho sisi ni katika huo ubora pia tulopatiwa. Lau kama ingelikuwa sisi tuko mwanzo mwanzo, basi ingelikuwa umma wote, kila umma unaokuja baada yetu sisi watusoma, wapatiwa habari zetu, umati Muhammad walikuwa namna hii, umati Muhammad walikuwa hivi, na sisi twajijua hapa. Na ikiwa twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli, basi tujirakibishe minaliyom, kutoka leo tujirakibishe. Tuchukulie lao kama ingelikuwa umma uliotangulia watusoma kama sisi tunavyosoma leo, wangelikuwa wasoma habari gani juu yetu? Tujiulize, wangelikuwa wasoma habari gani juu yetu? Mambo gani ambayo kwamba yangelikuwa ni ya kufurahisha na hali inavyoendelea kwa umma wa Uislamu leo? Je, yangelikuwa ni ya kufurahisha? Je, yangelikuwa ni ya kupendeza? Sisi twasoma waliotangulia, na sisi sifa zetu zingelikuwa ni zipi? Ama tungeliambiwa kwa kuwa walikuwa ni bora na wazuri kwa sababu walikuwa wakisoma maulidi sana, na walikuwa wakitoa kasida nyingi sana, na wakipiga matwari sana. Naam, kwa hilo alhamdulillah, ni jambo zuri sana, ni jambo la kupendeza sana, ni sifa hiyo, kwa kuwa twamtangaza na kumsifu nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuafikia na ametupa bahati na kumtangaza kumsifu alianza yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tufuata amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile alhamdulillah. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna yale ambayo kwamba amekuja nao yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, yapo katika maisha yetu? Swali kubwa ni hilo. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe sisi tunamshangilia na kumfurahia, twamfurahisha sawa sawa ama twamfurahisha nusu nusu? Mtume sallallahu alaihi wasallam afurahika zaidi tunapotii amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aona raha zaidi anapomuona mfuasi wake katika ummati wake Anapupa katika kukimbia maasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anafurahika sana akiona mja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameshikamana na ibada, ameshikamana na ya kheri, achukia mabaya, ayakimbia mabaya. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba yanamfurahisha zaidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi ikiwa tumejipamba na sifa ya imani, na ikiwa sisi twataka kuwa waumini wa kisawasawa, waumini wale ambao kwamba wana daraja tofauti tofauti mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi tukimbilie katika kufanya kheri, kufanya ya faradhi, kutekeleza na kufanya mema. Usikimbilie katika kufanya ubaya. Kisha huku tuwe twamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na twamtangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio kama tunavyoambiwa na mashehe zetu na wazee wetu, hii ndio tarika ya Al-Baalawi. Maulidi ni pambo la juu. Kwa hivyo sisi tuangalie lipi la mfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapohudhuria maulidi. Na wewe una kiamu leili zako, na wewe una juzu zako wasoma, na wewe hufanyi ya haramu, na wewe wafanya ya halali, basi pale utakuwa uko maulidini. Mtume ana furaha kwa kuwa wewe upo maulidini, na ana furaha kwa kuwa wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaomtii na unaofanya ibada na mema. Hilo ndio muhimu. Imani ni kitu muhimu, na sifa ya mumin ni daraja kubwa mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali isipokuwa kwa muumini. Ukaona katika Qur'ani sehemu nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuamrisha jambo la ibada ama jambo lingine lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khitabu yake huja kwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati. Na aya nyingi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kuamrisha jambo ama kukataza jambo awahutubia nani? Waumini. Sababu ni gani? Kwa sababu muumini yule ambaye kwamba ana imani thabit kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameamini si kwa ulimi tu, kwa moyo na vitendo, huyu ni mwepesi katika kutekeleza amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio khitabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikawa inamhutubia mu'min, kwa sababu yule mu'min ndiye anayetekeleza. Hakuhutubiwa muslim. Aya nyingi hazikuja kwa khitabu ya kuhutubia walioslimu, enyi mulioslimu fanyeni kadha, enyi mlioslimu fanyeni kadha. La, mulioamini, kwa sababu yule mwenye imani ya kisawasawa ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepukana makatazo yake, basi huyu ndio mwepesi katika kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio namna ambayo kwamba Muislamu wa kweli na mu'min wa kweli ahitajika awe namna hii. Bishara ni nyingi sana za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba ametueleza ndani ya Qur'ani kama nilivyosheria aya nyingi sana. Lakini miongoni mwa aya kama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa nasrullahi haqqun lilmu'minin, nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki kwa yule ambayo kwamba ni mu'min, kwa wale waumini. Yani ukiwa wewe ni mu'min, basi utapata nusra kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tunahitaji nusra na kunusuriwa, hatuna la malja wala manja ila ile, hatuna pa kuegemea wala pa kukimbilia isipokuwa ni kwa nani? Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi ikiwa tunataka nusra katika maisha yetu ni kumfuata Mola Subhanahu wa Ta'ala, kujijenga tukawa waumini, ndio tutapata nusra Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama. Lau watu wa miji watakuwa ni wenye kuamini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukomea hapo kwamba watakuwa wenye kuamini peke yake, la, wakawa watamcha Mwenyezi Mungu. Takwa ni kitu gani? Takwa kama anavyotuambia Qutbi Da'wati wal Irshad Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, hiya imtithalu awamirillahi ta'ala wajtinabi nawahihi dhahiran wa batina. Takwa ni kufuata maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo takwa. Hawa ndio wachaji Mungu. Jambo ni halali wafanya, jambo ni haramu uko mbali nalo lile jambo, wewe ndo mchaji Mungu. Na ukiwa mcha Mungu faida yake ni gani? Inna lilmuttaqina mafaza waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia lau watu watakuwa ni wenye kuamini na kumcha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawafungulia barakati. Barakati kutoka wapi? Minas samaa, yani kutoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo fikra zetu tumeziweka katika dunia, yani hatuwezi kufaulu kupata maisha mazuri, kupata riski isipokuwa kwa hii dunia, kwa kazi zetu, kwa biashara zetu. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia lau tutakuwa ni waumini wa kisawasawa na wachaji Mungu, basi tutapata vitu kutoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, mina sama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya analolitaka. Sayyidatina Maryam, Mwenyezi Mungu ametuonesha na Qur'ani ya jitafsiri yenyewe na jisherehesha yenyewe. Sayyidatina Maryam huyu alikuwa si mtumi, si malaika, ni mja mwema. Huyu alikuwa ni mu'min, ni muumini haka, ni muumini wa kikweli kweli, wa kisawasawa. Mambo gani alikuwa akipata? Akipata maida, maida, meza ambayo kwamba imepambwa na vyakula tofauti tofauti. Kutoka wapi? Si sokoni wala kutoka shambani, minasama, moja kwa moja akiteremshiwa. Kila akiingia kwake yeye Zakaria aona chakula. Mwanamke huyu vipi? Mimi ndio ninayemsimamia na ndiye ninayemletea chakula, ninayemwangalia. Hakuna mtu anayekuja kwake yeye, anaingia kwake yeye. Chakula kama hiki kizuri kizuri, chakula aina tofauti katika mji ule, pengine chakula kile hamna. Kimetoka wapi chakula kama hiki? Lakini kwa sababu ya nini? Ya imani yake, kwa sababu ya uchamungu wake, akawateremshiwa, aletewa chakula kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Nini? Imani ya kisawasawa. Mafundisho ni muhimu, malezi ni muhimu, na mambo haya yaanza nyuma. Mambo haya mema mazuri yaanza nyuma huko. Leo kuna matatizo makubwa katika tarbia ya aulad, malezi kwa watoto. Bali sisi wenye watoto pia hatuna malezi mazuri, hatujiweki vizuri. Lakini wale wenye akili, wenye busara, waanza malezi sio baada mtoto kuwa amebalighi, wala sio baada kumzaa mtoto, wala sio baada mtoto kuwa yuko tumboni amwanzishe malezi. Walikuwa wakianza malezi kabla hata ya kuoa mtu. Namna gani? Walikuwa wakiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaposwali wakiomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala awape dhuria, awape kizazi ambacho kwamba ni kizuri. Malezi yameanza toka mtu licha ameoa hajaoa, lakini afikiria mimi malezi kwa watoto wangu, apangilia malezi akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kikubwa sio kuomba tu, ikiwa tutaomba mno lakini hakuna matendo katika nyoyo zetu na maisha yetu, basi ni kazi bure.
Ikiwa ni kuomba tu bimujarradi lisani, ulimi tu kutamka, hakuna ukweli ndani yetu, hakuna kitu ambacho kwamba kitakuwa. Lakini malezi kabla, wakiomba Mwenyezi Mungu wapate kizazi chema, na mtu ajiweka kisawasawa, ahofia mimi mtoto wangu nikisha kumzaa asije akaambiwa babako ni kadhaa, ama akaona kwangu mimi tabia ambayo kwamba haifai akaigiza. Na leo sio kwamba mtu afanana na kijana chake kwa sura tu, ili silipo. Ukimzaa mtoto pua pengine mfanana na wewe, masikio, mdomo, sura pengine, hili lipo sio? Lakini tutambue kufanana kule kwa mtoto sio kwa sura tu wala kwa umbile lake. Mtoto atafanana na wewe mpaka tabia yako. Sio sura tu, huyu amfanana babake, la. Mambo kama yale ni kwa dhahiri na batini. Atafanana na wewe kwa sura, kwa umbile kadhalika, na tabia pia huenda yule mtoto akachukua. Kwa hiyo ni muhimu sisi tujiweke sawa, tuwe ni waumini wa kweli. Kizazi kinachokuja kiwe ni kizazi kizuri. Leo umma wapotezwa kwa kila namna, imani zinatolewa, imani zinatolewa kwa kila njia. Sisi ni lazima tudhibiti wakati huu, zama kama hizi, tudhibiti imani zetu, tusitoke katika kundi hili la waumini, tubaki kuwa katika waumini. Kiswa kimoja, mama mmoja alikuwa namna hii, ni katika wachaji Mungu wakimwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke mwema alikuwa mcha Mungu akisawasawa. Yeye akitaka kumwekea chakula mtoto wake amwambia, nenda ukatawadhi, uswali, uombe Mwenyezi Mungu atupatie riziki. Naye yule mtoto aenda, mtoto mdogo aenda atawadhi, aswali pale, ya Rabbi tupatie chakula. Yule mama huenda akaweka chakula, akafinika na kawa, kawa ni kitu cha kufinika kile chakula. Amwambia, nenda ukafungue ule. Mtoto akaenda akifungua apata chakula. Malezi hayo, kumuonesha, kumjenga nini? Imani. Siku hiyo ikatokea mama ametoka, ameenda na shughuli zake na dharura zake, mtoto ametoka madrasa, wakati wa mchana umefika, mama hajaregea. Mama huku ana hofu, na ndio mama kama hawa wanaohitajika katika zama kama hizi. Je, wapo? Ana hofu, yule mwanangu kila siku afanya vile ninavyomwambia. Je, akienda akiswali akiomba na mimi sijaregea, hata kupika sijapika, itakuwaje? Fikra yake mama alikuwa na busara na akili kali. Sio kwamba masikitiko yake ni kwamba mtoto atakosa nini? Chakula. Hayuko huko, yeye yuko mbali zaidi. Asema fikra yake yeye ni kufikiria vipi yule mtoto akienda akikosa chakula atajengeka imani gani? Kwa kuwa kumbe ukimwomba Mwenyezi Mungu inawezekana usipewe, ama Mwenyezi Mungu ukimwomba hakupatii. Ama mama ana hofu na wasiwasi kwa hilo zaidi, sio kwamba atakosa nini. Lakini leo mamama zetu na sisi wenyewe na tulivyo binadamu, tuko katika dunia peke yake, fikra zetu hatuna fikra ya nini? Ya akhira. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu hamuachi na kuthibitisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mtoto akafanya kama kawaida, mama hajarudi, hajapika, mtoto akaenda akatawadha, akaswali raka mbili, akamwomba Mwenyezi Mungu ampatie chakula. Mtoto akaenda sehemu ile kufungua kawa, kufungua chakula chake, akifungua akakuta chakula kama kawaida yake, chakula kipo. Kwa sababu gani? Imani ambayo kwamba imejengeka. Kwa sababu gani? Ya ucha Mungu. Ukiwa lau annakum, lau kama sisi tutakuwa na imani za sawa sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataturuzuku. Lakini sisi tuna shaka katika maisha yetu, hatufanyi anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vipi barakati minas sama tutazipata? Leo tushtakia matatizo haya na haya, lakini imani hatuna. Lakini sisi hatukujitia nafsi zetu katika waumini, ndio maana tupata matatizo tofauti tofauti. Walladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu maab.
Katika bishara nyingine ni kwamba wale ambao kwamba ni wenye kuamini na kufanya amali njema. Angalia hapa ni muhimu sana, lazima tuzingatie. Mwenyezi Mungu hataji imani mpaka afuatishana na kucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hataji imani mpaka atajana na kufanya amali njema. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kaziangalie katika Qur'ani, zimetajwa sehemu nyingi sana. Sasa hawa wenye kuamini wakafanya amali njema, basi tuba lahum, tuba bahati kwa wao. Tuba wanazuoni wametafsiri aina tofauti. Tuba ni wema, ni uzuri, ni kheri. Tuba wanavyoni wengine wametuambia ni katika majina ya nini? Majina ya pepo. Kuna pepo yaitwa Tuba na tofauti, lakini kwamba ni jambo zuri ambalo kwamba watapata wale wenye kuamini na kufanya amali njema. Wa husnu maab, kisha jambo lingine watakuwa na marejeo mema, watakuwa na mashukio mema. Sisi leo tunaenda mbio katika dunia yetu, tunataka nini? Tunataka kujenga mustakbali wetu, tunataka kuandaa tuwe na majumba mazuri, tuwe na mashamba, tuwe na sehemu nzuri, tuwe na magari. Lakini huu ni mustakbali wa muda, wewe huna hata hakika utajenga, kisha atakayekukaa katika nyumba umeisumbukia kwa miaka ni mwingine ambao kwamba hata si wewe uliosumbuka, mwenyewe ataingia kwa raha yake. Leo majumba mingi ambayo kwamba yapo tunayoyaishi sisi ni majumba ambayo kwamba walojenga ni wengine, wanaokaa ni wengine, alaysa kadhalika? Ni hivyo. Mashamba tunaolima sisi, waloanzisha walobunisha ni wengine, tunaovuna ni sisi. Lakini mustakbal ni huo ambao kwamba tutabakia bibakaila huko huko. Sasa ndio maneno yapo huko, tusiangalie hapa, tutabakia kwa kubakia nani? Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni hayun la yamut, hakuna tena kifo huko. Ikiwa ni mtu wa peponi, hanian lak. Ikiwa ni mtu wa peponi, basi bahati ni yako wewe, na Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe ni katika waja peponi. Hakuna tena mauti huko. Mauti kama inavyokuja hadithi, hadithul qudsi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yataletwa mauti kwa sura ya kondoo. Anadi mwenye kunadi, enyi watu wa peponi, hakuna mauti baada ya leo. Tufikirie ni raha iliyoje. Wewe uko katika starehe hapa duniani tu, ukaambiwa wewe bwana, chukua gari hii, lakini baada ya muda fulani gari hii itakuwa si yako tena, ni yangu. Kweli utakuwa na raha? Wapeleka, lakini ndio una raha umepatiwa, lakini raha yenyewe ni raha ya juu juu. Upatiwe kitu kwa muda, lakini upatiwe kitu ambaye hiki ni chako daima. Ile furaha ni aina gani? Ni kubwa zaidi. Sasa kutanadiwa watu wa peponi, hakuna tena mauti baada ya leo, yani hakuna, ni khulud, ni kuingia milele na milele, hakuna tena kutoka, hakuna maradhi wala kifo. Na watu wa motoni nao pia Mwenyezi Mungu asitujalie tufanye matendo ya kutuepusha na moto wa Jahannam. Watanadiwa waambiwa watu wa motoni, hakuna mauti baada ya leo. Mtu yupo kwenye adhabu, tena adhabu ndogo tuambiwa ni mtu avalishwe viatu vya moto mpaka bongo lake hili liungue kwa moto, lichomeke kwa viatu vya moto. Hiyo ndo adhabu chache ndogo katika adhabu za moto wa Jahannam. Fa kaifa, adhabu kubwa itakuwaje? Na kullama nadijat, kama aya inavyotuambia, kila ngozi hizi zinapoharibika na kuoza kwa moto zinarudishwa upya, liyadhuka aladhab, apate aonje ile adhabu. Watanadiwa hakuna tena mauti baada ya leo. Hapo wazidi hasara juu ya hasara. Kwa hiyo sisi ni kujiandaa, tutengeze imani zetu, na ndio walivyokuwa huyu ambao kwamba leo tumemkusanyia sehemu, tumekusanyikana sehemu kama hii kwa ajili yake, alikuwa na sifa hii mpaka leo tukatoka sisi wakule na wakule, wambali na wakaribu, tukawa sote tuko hapa, ni kwa sababu sile lingine. Hakuwa kwa kuwa ni tajiri, hatukuja kwa sababu ya pesa zake wala mali yake, hatukuja kwa lolote lake, tumekuja kwa sababu alikuwa na sifa kubwa, alikuwa na sifa ya imani, alikuwa ni katika muuminin wa kisawasawa, ni rijal, alikuwa ni katika watu ambao kwamba hawakubabaishwa na ulimwengu. Alijenga imani yake Ikajengeka. Ndio mimi na leo mpaka nafsi zetu hazikutupelekea isipokuwa tumekuja sehemu kama hii. Kwa hiyo nafasi asagi bagi, tuambiwa yule mwenye kuwapa waja wake bado yupo, hakukomea kwa Sheikh Ramadhani wala kwa wengine wote. Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka leo yupo. Kwa nini na mimi na wewe tusijifanye mpaka tukawa ni waumini wa kisawasawa, mpaka na sisi tukawa twajwa kwa namna mzuri, kwa njia mzuri, tukafikiria daraja kama hii ambayo kwamba wamefikiria watu hawa wema? Mlango uko wazi, ni nia tu na azima. Tuweke nia, tuazimie, tuanze minal yawm na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-nafsu katifli, wala hapana uzito mtu aseme kwa kuwa itakuwaje, mimi kweli naweza kuwa kama Sheikh Ramadhan mimi? Kwani Sheikh Ramadhan si ni kama sisi binadamu? Sheikh Ramadhan si alizaliwa, alicheza, akasoma, akajijenga, akafanya ibada, akafika. Na sisi pia njia ni hiyo hiyo. Ukipita njia yako nyingine, basi usilaumu isipokuwa nafsi yako, lakini ukipita njia anayotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndio kielelezo chako chema, ili hataki Bwana Mtume mimi sifanye, sikaribii huku, basi na wewe utafikia, na Mwenyezi Mungu atatuafikia kwa hilo. Maneno ni mingi kama nilivyotangulia kusema, na aya ni nyingi sana, lakini kwa haya kulingana na wakati nadhani yatakuwa yametosha. Mwenyezi Mungu atatupa fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe ni katika mawalii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatupa nguvu ya kufuata ya kheri. Mwenyezi Mungu atatupa nguvu ya kufanya toa. Mwenyezi Mungu atatupa nguvu ya kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kumkhalifu shetani na mambo ya shetani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru, anusuru umma wa Kiislamu, anusuru ndugu zetu wa Falastini na wa Gaza. Mwenyezi Mungu awaokoe, awape nguvu, awajalie wawe katika hifadhi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.